Kichina, unatakiwa kujifunza Kichina mwaka mmoja, lakini kwa sababu mimi niliingia darasani kwa Kichina, kwa hiyo nimepata fursa ya kutumia Kichina kwa miaka 5. So nimesoma mwaka mmoja, lakini mwaka wa pili nikaanza kuingia darasani kwa Kichina.
Ulipata ugumu gani wakati unajifunza Kichina?
Kichina sio lugha rahisi. Kwa sababu mimi nitakiwa kuingia darasani kwa Kichina, nitakiwa niwe najua kuandika. Kuongea sio kazi, unaweza ukajifunza hata ukiwa sehemu yoyote, lakini kuandika ni kitu kingine tofauti. Kwa ugumu mkubwa ulikuwa ni kwenye kutambua yale maneno na kuweza kuyaandika na kuweza kuyatumia.
Kwenye hii lugha ya Kichina kitu gani zaidi kinavutia?
Vitu vinavyovutia ni vingi sana. Kwanza aina yenyewe ya lugha. Ni lugha pekee, haifanani na lugha nyingine zozote. Ni lugha ngumu, yes, lakini ina uzuri wake pia. Ina karakta za pekee, hakuna alphabet, hivyo vitu vyote vinaweza vikakufanya uwe na hamu ya kujua ni kitu gani ninachoenda kujifunza.
Unaposema lugha ina karakta za pekee, haina alfabeti, unamaanisha nini?
Unajua ukitaka kujua Kiswahili unatakiwa ujue A mpaka Z, lakini pia unatakiwa ujue vowel kama A, A, E, I, O, U, right? Baada ya hapo unaweza ukaunganisha B na A ikawa ba, ukaunganisha neno likawa baba. Lakini Kichina hakuna kitu kama hicho. Kichina unatakiwa kulikalili neno kama lilivyo. Yaani ba iwe ni ba yenyewe, yani iwe ni baba, ba ya baba, ba ya babu, ziko mbili tofauti. Unatakiwa kuzikalili zenyewe kama zilivyo na kwa muda wake tofauti. Kwa hamna kitu chochote kinafanana na kingine, kila kitu kinajitegemea.
Tukizungumza kama huku tuna alfabeti kama 25 hivi kwa wastani. Ina maana tukisema tuzihesabu alfabeti za Kichina zinafika ngapi?
Hatuwezi kuzihesabu. Kwa hakuna, zipo zinazohesabika, sikumbuki ziko ngapi, lakini kwenye kitabu changu nimeziandika. Ni chache, ila tu ni kwamba neno moja la Kichina, kwa mfano B moja ya Kichina inaweza zikawa ziko 10. Yaani ukiandika B, kwa mfano umeandika B kwenye simu, kama simu yako inaandika Kichina, inaweza kukuletea series ya B kama 20 hivi chini. Uchague ni B gani unayohitaji wewe pale. Kwa hiyo hauwezi ukahesabu ziko alphabet ngapi. Ziko alphabeti za kawaida zinazotumika, lakini maneno yake ni mengi zaidi.
Uhusiano wowote wa lugha ya Kichina na Kiswahili ama na lugha kama Kiingereza kwenye matamshi na maandishi?
Kuna uhusiano mkubwa kwenye Kiswahili naweza kusema. Kwa sababu Kiswahili jinsi kinavyotamkwa, Kichina jinsi kinavyotamkwa, kinavyoandikwa, ndivyo kinavyotamkwa. Acha ile michoro. Kwenye kule kuandika ile matamshi ya ma, ba, sa, hivyo. Linavyotamkwa ndivyo linavyosomwa. Na ni sawa na Kiswahili. Kama ni ming, ni ming. Sawa sawa na Kiswahili ming, hauwezi ukasema ukapronounce kama Kiingereza, labda mi inaweza ikawa mai au a ikawa e. Kichina ni moja kwa moja. Jinsi ulivyokiandika ndivyo unavyokitamka, lakini sio kwenye michoro, kwenye matamshi.
Njia nzuri ya kujifunza Kichina ni ipi?
Njia nzuri ya kujifunza Kichina ni kusikiliza, ambayo ukiwa na basic za Kichina unaweza kujifunza kwa kusikiliza, kwa kuona movie hasa hasa. Naweza nikasema hata mimi kitu kilichonisaidia sana ni kuangalia movie. Kwa hiyo unapata uwezo mkubwa wa kusikiliza, lakini ukiongeza na kuongea inakuwa ni rahisi zaidi. So tuseme vitu vyote vitatu vinategemeana. Usome, uongee, lakini pia usikilize zaidi.
Kamusi inauzwa shilingi ngapi kwanza?
Bei ndogo tu. Shilingi 20,000 za Kitanzania.
Tunaipataje tukitaka kuipata sasa hivi? Kwa mfano mimi nataka kuipata kamusi.
Ukitaka kuipata ni rahisi kwa kupiga namba 0752 30 20 57, 0752 30 20 57, lakini pia ukitembelea kwenye mitandao yetu ya Instagram kwenye page yetu ya Kichina Tanzania utakuta kuna bookshop nyingi ambazo tumeziandika pale, sehemu ambazo kitabu kinapatikana, lakini pia mikoani tunatuma kama ukitupigia simu, ila bado tunatafuta mawakala mikoani kama kuna mtu anakuwa bado anataka kuuza, japo tuna mawakala wachache kama Moshi, Arusha, Kahama na Mwanza, ila bado tunahitaji kwenye mikoa mingine.
Unafikiri kabla hujaondoka ni kitu gani unatamani labda sisi tujifunze Kichina? Maneno mawili matatu ambayo ni rahisi, nikikutana Mchina kwa mara ya kwanza nisibabaike.
Kitu cha kwanza ni salamu ambayo nimesikia unasema mihao. It's not mihao, it's ni hao. Ukimsalimia mtu salamu ndio kitu cha kwanza kabisa ambacho kinafanya mtu atake kuongea na wewe.
Kwa hiyo nikisema ni hao.
Naye ataitikia ni hao, alafu hapo mnaweza kuendelea kujuana.
Kwa hiyo unaitwa nani?
Ni jao shema means.
Jao Shemameng.
Nimeacha kamusi hapa. Angalia neno lolote, ukipata shida nipigie nitakuelekeza jinsi ya kutamka.
Nimekutana sasa nimekutana na pisi kali ya Kichina. Ambia bana, mimi mtoto nimekuelewa.
Ni hen piao liang.
Sasa hapo najibuje sasa? Yaani
Wewe ndo unayemwambia kwamba you are very beautiful. Ukimwambia Mchina you are beautiful, umemaliza kazi.
Kwa hiyo nikimwambia hivyo sasa, sasa naambia mara nyingi namba ya simu nataka niombe.
Gei wo ni da dianhua hao.
Sasa hapa karibu chakula. Nini, Wachina wanapenda chakula gani kwa mfano?
Ya Wachina wanapenda vyakula vyote.
Unajua huku sisi mara nyingi huwa tunaalika chips kuku. Sasa kule tunaalika nini? Sasa pisi kali tunataka kuialika.
Ukipeleka kwa chips kuku itakuelewa tu.
Kwa hiyo nataka kumwalika chips kuku, nafanya namwambiaje?
Kwanza huwezi ukamwalika moja kwa moja. Unamuuliza umekula?
Namuulizaje?
Ni chifalama.
Anapaswa kujibuje?
Anaweza akajibu vyovyote. Chila amekula au meyo.
Kama ajala. Hapo ajala.
Hajala meo au mechi.
Alafu nataka sasa aje kwenye chips kuku. Hapo bado namtengeneza.
Niyo shijama, una muda? Wo ching ni chifan, ni kukaribisha chakula.
Endelea. Namjaza, nimjazeje tena?
Ukimjaza ukimpeleka kwa chakula ushamaliza. Wachina wanapenda kula.
Bwana asante.
Nashukuru sana.